Yaani wewe toka useme unakuja na mgeni wewe anakuja mpaka sasa hivi haja na mimi moto siwashi maana nimechoka sasa.
Amesema anakuja dada.
Ah, mamtu.
Ewe.
Oh, vipi hapo? Mambo.
Safi.
Shwari.
Karibu.
Asante. Mzima.
Mzima.
Mdogo janja endeleaje mtaani hapo?
Anaendelea vizuri kama unavyoniona.
Naona unazingatia matunda, misosi nini?
Kila kitu. Kila kitu kiko sawa ndugu yangu.
Ah, basi ukali.
Ah, dada.
Be.
Huyu ndio yule mwanaume niliyokuambia mwenye ule uzito wake.
Ah. Karibu dada.
Asante.
Habari yako?
Salama, shikamoo.
Marahaba za huko.
Nzuri mama.
Unaendeleaje?
Namshukuru Mungu na salama.
Karibu baba.
Asante.
Unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Dulu. Naitwa Dulu man. Naitwa Abdul.
Aha, Abduli.
Ya, ya Abdul.
Wewe ni Muislamu?
Ya, mimi Muislamu.
Kwa hiyo wewe uko tayari kwa chakula kitimoto nani? Kwa ajili ya hapa kwa Muislamu? Unafanya kazi gani baba?
Mimi nauza simu barabara sita.
Unauza simu barabara ya sita?
Eh.
Duka lako linaitwaje?
Ah, mimi sina duka, mimi ni winga na chekecha, tunachezesha mteja na muuzaji, tunaishi hapo.
Asa wewe umesema unauza simu afu una duka. Una kuchekesha nani?
Yaani kwa mfano simu ya mama mtu hii hapa. Hii hapa ni 11, au sio?
Hey.
Tunaweza tukatopa pakapata 13, ndio kuchekecha kwenyewe huko.
Oh.
Mama mtu hii hapa.
Kulono utoka kwa simu yangu. Hiyo simu ni ya kwangu tu amechukua kwa ndani. Kwa hiyo nataka utoka wewe.
Yaani sinakupa maelezo ya kazi jinsi ambavyo tunaishi mazaa, namna hiyo.
Hey. Mdogo wangu. Hapa mbombo jilipo. Yaani kila siku nakwambia uko barabarani uzingatiage buni itimba usikete itimba. Una akili wewe? Yaani hii si simu yangu unaona utoka kwa simu yangu wewe bwana. Umekuja sasa hivi unakuwa utoka kwa simu yangu. Simu yangu hiyo mke wako amechukua ndani humo mwe. Mwe.
Ujue nini mazaa?
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Sio kwamba anataka kutoka ila nilikuwa najaribu kuelewesha jinsi ambavyo tunachekecha, yani tunaishije mjini. Ndio kidesign hiyo.
Ah.
Eh.
Hapo sasa nimekuelewa. Kwa hiyo baba, tukiachana na hiyo kazi kali ya kutopa hapo.
Mm.
Kazi ya kutopa hapo, una ofisi gani nyingine unayo huko mjini?
Ah, sasa kuna mambo yalikuwa hajakaa sawa. Sema nini? Mimi mwezi ujao hivi naenda kufungua goli langu, nachana goli langu.
Hey. Ah, kweli mbombo jilipo. Yaani kwa hiyo mwanaume hana ofisi. Umechanganyikiwa naye na tundevuto ukapaga kadata na karangi yaka. Vikuja na wakikuru vingi hapa. Sasa hivi hana hata na ofisi. Eh.
Sema nini mazaa? Mimi sijaja kwa hayo, mimi wala sijaja kwa hayo. Mimi nimekuja kuwapa hayo. Sema nini? Hii hapa. Nipatie basi hata misosi, matunda nini.
Au kuizile baba.
Mamtu mimi naingia mitikasi.
Okay.
Ah, wewe mimi ni wai kaka.
Haya, asante, ubarikiwe.
Wakati. Haya, kwa heri.
Haya, na kesho ujage mida ya mchana mchana.
Haya.
Eh. Huyu ndio mwanaume wa kuishi naye.
Sio ulikuwa unamsema hapa.
Kwa hiyo sasa unataka nini? Nikupe hela uondoke uende kwa bwanako kwa kakulee mwenyewe na mimba hiyo inakaribia kufunguka au nibaki na hii hela? Nilikuwa namsema nini? Mwanaume lazima umchambe, umchachafye chachafye. Umeona? Wewe mwanaume wako isiri hapa atakupolisi pakuta nini hela? Lakini amekuja kweli ana hela, ila alikuwa hajionyesha kama ana hela, amekuja ana hela. Umeona?
Kasongo yeye mobali na nga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye.
Huyo ndio akija mtasi na kupijili isupu huyu mwana Rwanda kaje kanywa munywangu. Kana kakutoa ruma musakara.